Hapa tulinunua maiki mpya, zimeharibika, tununue zingine.
Ziko sawa.
Haya. We, Mr. Speaker, unaona Wakenya? Cameraman, nishikie hii watu. Hapa hakuna kura ya William Ruto hapa. Wana one term hai. Wana one term hai. Mheshimiwa Alvayo hajasikia. Wana one term hai. Harambee. Anaenda aendi. Anaenda aendi.
Mchanganyiko. Nataka lero, lero ni lero.
Mr. Speaker, kwa wale ambao labda hawanijui, mimi ndio Khalwale. Mr. Speaker, William Ruto alitumia jina ya Baba Raila Amolo Odinga kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Akatumia hiyo jina kuchafua. Akatuambia baba ni mchawi. Nani hakusikia? Akatuambia baba haendangi kanisa, ni devil worshipper. Akatuambia baba makaratasi yake ya shule iko na shida, hana hata classmate. Si mulisikia? Akatuambia baba ni mtu ya vurugu. Na mwisho kabisa akatuambia tumsaidie ya kwamba kama ataingia urais wa Jamhuri ya Kenya, yeye William Ruto atahakikisha mwisho ya baba kusumbua nchi ya Kenya ni wakati yeye ni rais. Na sisi tulifikiria ni uongo. Akacheza vitu zake, akakuwa rais. Kisha akasimama juu akasema, sasa kitu yenye nimebaki nayo ni kumshughulikia, nimpeleke Bondo bila yeye kujua. Alishughulikiwa. Alishughulikiwa baba yako. Sasa mimi watu huwa wananiuliza, uchungu gani uko nayo wewe Khalwale na Mheshimiwa Rais? Alikufanyia nini? Bwana alishughulikia babangu akampeleka kwake bila yeye kujua. Hiyo ni kitu moja alinifanyia. Sasa leo Mr. Speaker, kule Narok, Wamasai wameonyesha they are very mature. Governor Ole Ntutu alienda kusimama kupeana hii story ya two term. Wamasai wote pie bunge power, wakamwachia viti aongelelee. Na wakaenda. Akabaki hapo akisema, "Oh, viti za plastiki." Akaambiwa, "Wewe ambia hizo viti." Kwa sababu ni uongo. Sasa na sisi hapa Embakasi South hapa, siku Kasongo atakuja hapa, hii mi William Ruto, siku atakuja hapa, sisi hakuna kurusha mawe. Wakati tu atasimama tu pale kwa jukwaa, unajua Ruto kitu yenye imewahi fanyika? Inaweza fanyika mama kujifungua bila uchungu? Ruto anaenda kutuambia hiyo. Hiyo ndio tu amebakisha. The rest ametudanganya ya kutosha. Very soon he will be telling us that women will be delivering without pain. Sasa akikuja hapa, sisi tutamwambia Mheshimiwa Rais, tumetosha yako. Wacha sisi twende, tungojee Kalonzo na Matiang'i, tuwaweke kwa kiti, tukufunge. Bunge power. Kama hujawahi jua, rais wa kwanza kwa historia yetu ya Kenya, Ruto, unajua ni mtu ya number one, hakujangi number two. Yeye ni mtu wa number one. Rais wa kwanza kwa Jamhuri ya Kenya kufuta Attorney General kwa kiti ni William Ruto. Bunge power. Yeye ndiye rais wa kwanza. Na rais wa kwanza kwa historia ya Kenya kufuta deputy president wake ni William Ruto. Bunge power. Yeye ndiye rais wa kwanza. Na rais wa kwanza kuchukua ile muhuri yenye ile stamp yenye ukipigwa stamp hapa umepewa hii uwanja ya Embakasi South yote. Rais wa kwanza kuchukua apeleke State House akae naye ni William Ruto. Na rais wa kwanza kudanganya watu ya kwamba ngasi tutakuwa tunanunua 300,000. Si alituambia ngasi tutakuwa tunanunua 300? Wakati tulikuja kumwambia alisema sijui ni mtungi ama ni ngazi yenyewe.
Totally confused. Ni nani? William Ruto. Na niko na uchungu na yeye kwa sababu mimi nilichukua muda mrefu kumsikiza, kumpigia kura akituambia ya kwamba bottom up. Akatuambia hii serikali inaenda kuunda, mtashangaa. Nyinyi mtaona mtu ya mkokoteni ndani ya hii serikali. Niambie mmoja. Alfayo, tell me one of them. Mtu ya mkokoteni mwenye ni CS ama ni PS. Iko mmoja? Akatuambia nyinyi ile serikali ninaunda mtaona wamama wale wako hapa wape wape wakiuza boga, utaona ndani ya serikali. Niambie mmoja. Iko. Akatuambia mimi nikitengeneza serikali, hawa watu wa mbonda bonda hawa utaona kwa serikali. Juzi amewapinduka, amewaambia wekeni hizo pikipiki zenu mafuta taa. Bunge power. Si mlimsikia? Totally confused. Sasa sisi tunataka kumwambia Mheshimiwa Rais, your days are numbered. Na umetudanganya ya kutosha. We can tell you for free. Vile ulishughulikia Baba Raila Amolo Odinga, ukampeleka Bondo bila yeye kujua. Sisi watu wa Embakasi South and Kenyans kwa jumla tutashughulikia William Ruto, tumpeleke Sugoi akijua. Bunge power. Sisi hatutampeleka bila yeye kujua. Wewe ukitaka kupelekwa kwako bila kujua, enda uone Ruto. Hiyo shughuli anajua. Lakini sisi tutampeleka yeye mwenyewe akifanya nini? Akijua. Tupige kura tarehe 11, tugawane nusu. Na tuache my good brother Vinicius akicapture hapo. Sisi twende State House. Tukifika State House tuna knock mlango, tumwambia vaa viatu na uvae slippers, Sugoi ni mbali. Bunge power. Fika na hizi viatu zingine, tunaanza hapo Uhuru Park kumpeleka. My friend, Mheshimiwa Alfayo usikose. Steve Ruto hana kilo mingi, si mmemwona? Tukienda na hii kiti ya plastic tumkalishe, tunamweka juu kwa mabega, tunatembea tukimwimbia, tulikuambia utaenda Ruto, tulikuambia utaenda, tulikwambia utaenda, tulikwambia utaenda. Kimoja kimoja tukimweka kwa gari, pap, akonjoi kwa njia. Bunge power. Huyo tukimweka kwa gari hivi, pap, hakuna kukonjoa kwa njia, anatuchelewesha. Matiang'i anataka kuanza kazi, my friend. Tukishamweka hivi, hakuna kukonjoa kwa njia. Matiang'i anataka kuanza kazi. Wewe umewahi sikia Matiang'i akiongea? The moment Matiang'i atatangazwa na Kalonzo tu, pap, na Ethekon. Matiang'i, hiyo tu, just that minute, Matiang'i ataanza kuongea. You know time is going. We need to start working. Sasa wewe unafikiria Ruto atakuwa na amani hiyo masaa? Na mimi kwa sababu atakuwa amepeana power, amebaki Kasongo. Najua akipeana ile kisu ya njeji sasa sio rais. Amebaki nani? Kasongo. Nikimuuma hapa mpaka Sugoi. Sasa ni Ruto, sio rais. Ni Ruto sasa. Hapa mpaka Sugoi. Alafu nikifika huko niulize Matiang'i, ako hapa, uko na haja na yeye tena? Aniambie weka pingu, tumeamrisha Martha Koome mkutane na yeye Nakuru, akuja akisomewa file, kitambo afike hapa aambiwe kamili enda miaka ngapi. Bunge power. Wewe kama una kichwa mbaya kama my good brother, unajua napenda kutumia jina yake, anaitwa Alfayo. Wewe kama una kichwa mbaya kusema kweli, unaweza panga line hivi hapa polling station ati unaenda kupigia Ruto kura? Wewe unaweza panga line upigie Ruto kura? Mheshimiwa Spika, siku moja niwekee Ruto alisema watoto wapigwe risasi. Do you know Ruto alinishangaza, alisema piga hawa watoto risasi, yani hii miguu ivunjwa vunjwe. Yani ukipigwa moja ikose kukuvunjwa mguu, ingine irudiwe. Anja yake ilikuwa watoto wavunjwa vunjwe miguu, na akasema isipowezekana wakufie hapo, wapelekwe hospitali, na kama madaktari watawaonea huruma wawatibu zaidi, wapelekwe kotini, wafungwe maisha. Huyo ni rais wa kuongoza hii nchi yetu ya Kenya? Is that a president material? Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, hapa Embakasi South, mimi Khalwale ndio nimebeba kifunguo ya hapa. Nimefunga, si ndio? Si hapa tumefunga? Iko kura ya William Ruto hapa? My friend, you are going. Na sio ati unaenda kuchunga kondoo hapa na ng'ombe na Zile vitu umefuga fuga hapa. Tunafika tukirudi tu kufika tu tuambie wewe tusomee kipengee gani imepea rais powers ya kusema watu wapigwe risasi. Tusomee, na kama hakuna pingu kwa mikono. Mr. Speaker, nikimalizia, iko mtu amesema Kalonzo ni muoga. Sura ya simba zote kike ukileta hapa, simba zote kike zina, lakini ndani ya hizo sura zote simba zote kike iko moja kali kuliko zile zingine, lakini ukiangalia wanafanana. Wacha tupee Kalonzo upole wake heshima. Waswahili wakasema heshima sio nini? Utumwa. Sisi Wakamba tulipigia Raila Amolo Odinga kura mara tatu na Kalonzo was inside. Hata saa hii tuko tayari kupigia mwenye United Opposition watasema, sisi tuko tayari. Wakisema ni Kalonzo, tunapigia Kalonzo. Wakisema ni mandugu zetu Omogusi. Na huyo mtu mkishinda mweke pingu kwa mkono. Kisi Matiang'i akichukua, unajua mimi nitakuwa wa kwanza kupiga hapa imara tu. Nitakuwa wa kwanza kwenda kupiga kura hapa. Matiang'i akichukua na anisikie mahali yako. Usisamee William Ruto. Usijaribu kumsamea. Ametuahidi vitu mingi na hakuna ile alifanya. Ile mimi najua alifungua na akafanya ni hiyo Raila Amolo Odinga. Hiyo naye alifanya. Alifanya hiyo, alisema na akafanya hiyo. Hizo zingine zote wewe ngojea stories za Mbunuwasi hapa, atapita hapa akwambie mama atajifungua bila uchungu. Sasa nature inasema lazima uchungu ikue. Sijui vile Ruto atabadilisha. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kumalizia nikiambia watu wa Mukuru kwa Njenga hapa. Mimi Mheshimiwa Khalwale, I will be buying for MCA Mukuru kwa Njenga hapa. Bunge power. Mnaniona vizuri? Na hiyo jina Khalwale mtaipata kwa polling station. It will be there. Na sitaki kusema sana ni nini tutafanyia watu, kwa sababu wengine wako hapa, nasikia sitting MCA anatusikiza kila siku. Sitaki kusema tutafanya nini, sababu ataanza kufanya. Bunge power. Tumefisha white, lakini tumempigia mlango ya kwamba masiku zake zinafanya nini? Zinaisha. So watu wa Mukuru kwa Njenga, tafadhali niangalie vizuri, nitakuwa hapo na nitakuwa hapo kwa sababu ya hasira niko nayo. Moja tu niwatolee siri. Mimi nimekuwa hapa for the last 27 years. Sitaki kusema kama wengine ninaona wanasema ati nilizaliwa hapa. Mimi mamangu hakukuwa hapa. Hakuna vile ningezaliwa hapa. Lakini nimekaa hapa for the last 27 years hapa. Miaka 27 ni miaka ya wengine wako hapa. Mukuru kwa Njenga vile nimeona bursary zikipeanwa, and most of the other people here I can see they are my witness. Mimi nimewahi enda ku apply bursary hapa tu. Nikifika naulizwa, wewe, watu walikuwa wanakuja huko saa 8 ya usiku, saa hii ndio unakuja. Ninauliza, bursary mnakuja saa 8 ya usiku? Bwana, saa 8 ya usiku ni masaa na bibi yangu. Sasa bibi aende saa 8 ya usiku, mimi nilale kwa kitanda peke yangu, ati ameendea bursary. Tunataka kumaliza hiyo kitu. Bursary huwezi peana usiku saa 8 na mtu akufia hapo. Bibi ya mtu akikufia kwa njia akienda kuomba bursary ya 5,000. Bursary tutakuwa tunapeana saa 2 asubuhi, by saa 6 tumemaliza kupeana bursary. Bunge power. Hiyo shughuli ya saa 6 ya usiku tunaenda kumaliza. And watch the space. Tumeamua. So watu wa Mukuru kwa Njenga hapa tukutane. Hakuna mapendeleo. Na katatamba vile unasikia hapa mambo bado. Huyu rais wenu Mheshimiwa Alvayo, unajua uko karibu sana na wewe, huwezi mpinga, wewe ni daktari, utafutwa kazi, endelea hapa. Nilisema William Ruto kabla tufike 2027 next year, ile siasa tutamfanyisha, atavaa kinyasa na vest. My friend, atasweti mpaka miguu. Tutamzungusha, atasweti mpaka miguu. Na ameamua na ashaona anaenda nyumbani. Sasa shinda ni anaenda nyumbani wapi? Ukambani tumefunga, Mount Kenya wamefunga, Kisii wamefunga, West wamefunga, Mombasa Mohamed Ali amefunga. Sasa hata ukisema unataka kuimba kura, unaimba gani? Sababu hakuna ile utapigiwa. So my good people, mimi nataka kumalizia nikiwaambia kaeni tayari.
Na ni asante, nimesikia wengi wenu wananijua hapa, mkae tayari tupeleke Ruto wapi? Bunge power. Asanteni sana.